Meli kuukuu iliyokuwa imewabeba watu 133 ilizama katika pwani ya Guyana na kusababisha hofu kubwa, huku operesheni ya kuokoa manusura ikiendelea usiku na mchana. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa Julai 19 mwaka 2026, watu 67 wameokolewa wakiwa hai huku makumi wengine wakiendelea kutafutwa na vikosi vya uokoaji katika maji ya bahari ya Atlantic. Meli hiyo iliyotambulika kwa jina la MV Barima iliondoka katika mji mkuu wa Guyana, Georgetown, ikielekea mji mdogo wa Kaituma ikiwa na abiria 133 pamoja na wafanyakazi wake. Kwa mujibu wa taarifa za awali, chombo hicho kilikumbana na mawimbi makubwa na hali mbaya ya bahari muda mfupi baada ya kuanza safari yake, hali iliyosababisha kupoteza mwelekeo kabla ya kuzama. Vikosi vya ulinzi wa pwani, jeshi, polisi pamoja na wavuvi wa eneo hilo waliharakisha kuanza operesheni ya utafutaji na uokoaji mara tu baada ya taarifa za ajali hiyo kutolewa. Boti za uokoaji na vyombo vingine vya majini vimeendelea kupekua eneo ambalo meli hiyo ilizama huku juhudi zikiongezwa kuwatafuta waliopotea. Waziri wa miundombinu wa Guyana amesema hadi sasa watu 67 wameokolewa salama wakiwemo watoto 15 na kwamba serikali imehamasisha rasilimali zote kuhakikisha manusura wote wanaopatikana wanapatiwa huduma za haraka za matibabu na msaada wa kibinadamu. Amesema operesheni ya utafutaji itaendelea bila kukoma hadi pale itakapobainika hatima ya kila aliyekuwa ndani ya meli hiyo. Aidha, amewataka wananchi kuwa watulivu kwa serikali ikiendelea kutoa taarifa rasmi kadri operesheni inavyoendelea. Mashuhuda walionusurika wamesema meli ilianza kuyumba kutokana na mawimbi makali yaliyokuwa yakipiga eneo hilo kabla ya maji kuanza kuingia ndani ya chombo hicho. Hali hiyo ilizua taharuki kubwa miongoni mwa abiria ambapo baadhi walilazimika kujitosa baharini wakisubiri kuokolewa. Mamlaka za Guyana zimeanza uchunguzi wa kina kubaini chanzo halisi cha ajali hiyo, ikiwa ni pamoja na kuchunguza hali ya kiufundi ya meli hiyo, iwapo ilikidhi viwango vya usalama, kama iliruhusiwa kuendelea na safari licha ya hali mbaya ya hewa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.